Kenya ni miongoni mwa nchi ambazo zinatumia mfumo wa demokrasia katika chaguzi zake, sio tu kitaifa bali pia katika baadhi ya vyuo vikuu. Chuo Kikuu cha Mount Kenya Behewa Kuu la Thika ni cha hivi karibuni kuweza kuandaa uchaguzi hapa nchini. Kulingana na Daktari Hamisi Wainaina Macharia ambaye ni afisa msimamizi wa tume inayosimamia uchaguzi chuoni humu, ni kwamba uchaguzi huu unafuata taratibu zilizopo kwenye kipengee cha bunge cha mwaka wa 2016.
Kulingana na the Act of Parliament of 2016, huu uchaguzi umepangwa katika sheria za Kenya, that Act of Parliament. Kwa hivyo si kitu sisi tunapanga, sisi tunajaribu tu kuweka mikakati ya kuhakikisha ile Act of Parliament imefuatwa.
Chuo hiki huanza kwa wanafunzi kuwachagua wajumbe kwa maana ya delegates, na baadaye uchaguzi wa viongozi wakuu katika nyadhifa mbalimbali ikiwemo mwenyekiti, makamu wake, katibu mkuu, waziri wa elimu, waziri wa fedha, waziri wa michezo na waziri wa burudani na masuala ya jamii. Anrita Mwende, mmoja wa makamishna wa tume ya uchaguzi, anasema kuwa punde tu baada ya makamishna kusailiwa, maandalizi ya uchaguzi huanza bila kupoteza wakati.
Asante sana kwa majina, naitwa Anrita Mwende. Mimi nafanya real estate and management. Mimi katika uchaguzi huu mimi ni commissioner. Kazi ya commissioner inaanza mwanzoni tangu after the elections zimeannouncewa na tushaenda interview tukapata kazi, tunaweza sasa kuanza maandalizi. Wiki moja ya kwanza inakuanga ya maandalizi ya kuangalia delegates wenye wamepata, kufuatilia, kuchukua details zao, picha, kila kitu, kuconfirm kila kitu iko sawa, kupata appeals za delegates. Pia tunapata aspirants wenye walikuwa wameapply na shortlisting yao ikifanywa, pia tunaweza kupata list yao.
Makamishna huhakikisha kwamba stakabadhi na maelezo ya wagombea wote ni sahihi kabla ya kuanza kwa zoezi la uchaguzi. Bi Anrita aliweza pia kutueleza majukumu ya makarani kwenye tume hiyo inayosimamia uchaguzi chuoni humu.
Wale ambao wamevaa hizi za yellow, hao ni clerks. Clerks kazi yao ile mingi, hata ukiangalia kwa kazi mingi inafanywa na clerks, hiyo ya kuangalia student, kuverify kila kitu, hiyo ndio kazi mingi student wanapata. Hata ukiangalia kwa meza zile nyingi utapata clerks ni wengi.
Kulingana na maelezo ya Bi Anrita Mwende ni kwamba tume iliyoteuliwa kusimamia uchaguzi chuoni huhakikisha kuwa uchaguzi unafanyika kwa njia ya huru na ya haki bila udanganyifu wowote. Bi Anrita aliongeza kuwa usalama katika vituo vya upigaji kura huimarishwa ili kuhakikisha kuna fujo zozote kutoka kwa wanafunzi wanaojitokeza kwa ajili ya zoezi la upigaji kura.
Tangu tulipoanza usalama umekuwa sawa. Unajua mambo ya politics tena inahitaji usalama kwa hali ya juu, na tangu tulipoanza tuko na hao security, hakuna changamoto tumepitia, labda ya usalama wetu uko sawa tangu tulipoanza.
Baada ya uchaguzi wa wajumbe wanaohitajika katika kila idara, wajumbe hao hupewa jukumu la kuwachagua viongozi wa wanafunzi kwa niaba ya wanafunzi wote chuoni. Kilele cha uchaguzi huu ni pale ambapo washindi hutangazwa na msimamizi wa tume ya uchaguzi baada ya kura kuhesabiwa punde tu wajumbe wanapokamilisha upigaji kura. Na mtazamaji, ni kama alivyoweza kutueleza mmoja wa wale makamishna wa tume hii ya uchaguzi katika chuo hiki cha Mount Kenya kwamba zoezi hili linaanza kwa kuwachagua wajumbe, kwa lugha nyingine delegates, ambao hao ndio wataenda kuwachagua wale viongozi mbalimbali ikiwemo rais, mdogo wa rais na baadhi ya wale mawaziri katika bunge hili. Nikiripotia nikiwa katika chuo cha Mount Kenya, Behewa Kuu la Thika, jina langu ni Harun Toya.